Odi.
Karibu. Karibu. Mwanangu, mwanangu.
Ah, mama.
Siku mwanangu.
Ni nzuri mama za hapa.
Karibu, karibu, karibuni wanangu, karibuni ndani, karibuni.
Asante, asante. Asante.
Shikamoo mama.
Mwanangu, ingia ndani unisalimie, karibuni.
Asante mama.
Kijana, nashukuru sana.
Karibu, karibu, karibu.
Ah, kuna shida. Tunasaidiana kwenye haya mambo.
Karibuni.
Tutakutana.
Ah, kuna shida.
Karibu.
Mimi nipo muda wote.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Haya.
Aya, karibu tu.
Asante, asante, asante.
Karibuni.
Asante.
Karibu mwanangu, karibuni viti, karibuni. Karibu.
Asante mama. Sasa mama, huyu ndo mke wangu.
Be. Mka mwana, karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo za hapa mama.
Nzuri za siku.
Nzuri.
Karibu, karibu.
Asante.
Ni siku nyingi hapa, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri mwanangu, lakini kijiji hiki kimeingiliwa wachawi.
Ndio. Wachawi mama?
Woo, woo, woo. Nakwambia wachawi, wachawi wameamka, na inatakiwa msikae muda mrefu, muwahi kurudi, watawaua.
Ndio. Sasa sisi na sisi hiyo taarifa tumeisikia.
Mmeipata?
Sasa ndo maana tumekuja ili tusaidiane ili tatizo liishi.
Ni kweli kabisa, yaani ni shida, watu hatulali, hatutoki, wachawi wamekuwa wachawi, yaani wachawi wamekuwa wachawi.
Kwa hapa cha kufanya ni kukaa makini ili tumalize hilo swala.
Ni kweli kabisa mwanangu, nashukuru sana. Yaani tujitahidi, tutauawa, tutaisha wote wote wote. Kijiji kimeshaingiliwa na wachawi, wachawi wako huku.
Da,
Wahi kumtoa huyu mtoto mwende kule, msije mkauawa wanangu. Ni bora mimi niuawe kuliko ni nyie.
hakuna shida mama.
Ni kweli,
Pole mama, kinachotakiwa ni kuvumilia tu ili swala litaisha.
ni kweli mwanangu, asanteni. Yaani ni shida kubwa mno. Karibuni, karibu maji, karibu maji mwanangu.
Asante.
Asante mama.
Kuka na wewe kunywa. Yaani watu hatutoki wanangu, hatutoki.
Asante sana.
Asante.
Sasa mama,
Be,
muda mrefu sana umekaa bila mawasiliano.
ni kweli, yaani nasema wanangu hawa vipi, wamenisahau au
Sasa leo ni wakati tunakuja, nimeamua nikuchukulie simu.
ndio? Sawa.
Ndio.
Asante mwanangu, asante.
Inabidi tuwe tunawasiliana hata nikiwa sipo.
Asante tena. Kama yaya uli mwanangu, asante.
Nawe ni mwana Yanga mama.
Mama, mimi ni mwana Yanga aisee. Asante.
Ndio.
Asante, asante sana mwanangu. Maana wewe usingekubali aniletee simu, asingeleta.
Asante mama.
Muendelee hivyo hivyo. Naamini mtanipa vingi zaidi ya hii
Asante.
Vingi sana.
simu, na Mungu awazidishie mpate vingi. Asanteni sana mwanangu.
Sasa laini alafu nitakuwekea, nitakusajilia sawa.
Sawa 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 sawa, hamna shida.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina simu, nasema hawa vipi? Kumbe aisee.
Mimi mwenyewe nilikuwa yaani nimekaa kimya, sasa mawasiliano ndio.
Tumepotezana muda mwingi mama, yaani mpaka kuja nyumbani tumeshindwa kufika, mpaka tumeulizia huyu kijana alotuleta hapa.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Huyu ambaye nimemuona hapo,
Tumeshindwa kufika kabisa huko.
msiwe mnakaa muda mwingi bila kuja nyumbani, unaona? Yaani mwe mnawahi, mnakuja. Nashukuru sana wanangu, nashukuru sana.
Sawa.
Karibuni. Ila shida ndo hiyo, yaani mtu hata akifika mtoto unaogopa, nasema hivi hapa vipi?
Asante sana.
Yaani ni shida, ni shida. Wachawi wameamka, wachawi wamekuwa wachawi. Kijiji hiki kuna mikutano inatakiwa tuwe tunakaa tuzungumze, tuone hili swala linaishaje.
Tutasaidiana tu hayo mambo na tuna imani yataisha.
Ni kweli, ni kweli.
Habari zenu dada zangu?
Safi, mambo.
Safi.
Safi, kwema.
Mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko poa, naona mnaendelea na kazi hapa.
Karibu.
Karibu na majukumu yetu.
Poa poa, ngoja mimi niingie hivi bana.
Sawa, karibu.
Haya, sawa.
Sawa.
Shoga yangu.
Huyu kijana
Sijui katukia mjini mwana.
mara anaonekana ni mgeni. Jamani, nimemuona nafikia pale kwa mama Hamisi.
Kafika juzi hapa.
Sijui kijana wake. Hadi namuonea huruma kaka wa
Hajui mambo ya kijiji chetu.
ataliwa nyama.
Na wachawi watammaliza. Yaani kijiji chetu ni hivyo. Na bado.
Pole yake.
Na wachawi tunavyowajua wanaanza na wageni.
Tunampa pole mkaka wa watu.
Mwanangu,
Nipo mama.
mbona uko mwenyewe na mwenzako yuko wapi?
Kasema anaenda kwa rafiki yake kumsalimia.
Si mungeenda wote?
Amna, mimi nimechoka choka hapa na safari napumzika.
Ah, na wachawi hawa alafu anakuacha mwenyewe, anaenda mwenyewe. Si mungeambatana mwende wote?
Amna mama, hata hakuna shida, mimi nabaki na wewe hapa nyumbani.
Ah, siwe unakubali. Wewe ni mgeni, unamwacha anaenda, afike kule apate mwingine.
Amna mama, hata hivyo si ni mwenyeji huku.
Unajua wanaume walivyo, wewe bado mtoto mdogo,
Amna, yeye atanikuta tu hapa hapa nyumbani.
na wewe kulikuwa na umuhimu kwenda kumwona shemeji yako huyo.
Nitaenda siku nyingine.
Uwe makini na usije kusema nimekuambia.
Amna, mimi hata siwezi mama.
Ah, bwana Maulidi.
Ah, vipi? Ah, kweli bwana.
Tumekutana tena mwanangu.
Ah, safi sana bwana. Za masiku.
Hmm? Ni nzuri. Ah, toka siku ile tuachane pale.
Ah, kweli. Toka Mungu wa yani neema kabisa hii.
Hatujaonana tena, ni leo tu. Da, sema nini?
Eh.
Nilikuwa naelekea hapa kwa nanili kwa Neri. Sasa tumepotezana sana muda mrefu.
Ndio.
Sasa nilikuwa naenda kumcheck, sijui atakuwepo.
Oh, kumbe unaelekea kwa Nei hapa.
Eh, wewe unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa natembea tembea kidogo kuangalia mazingira.
Basi twende tukamcheki.
Ah, basi hakuna shida twende.
Sawa.
Eh, hakuna shida twende. Najua bwana Neli naye mimi rafiki yangu sana pia. Eh, marafiki sana sisi.
Kumbe una
Eh, nafahamu.
na wewe Neri mjengo wake bado
Nakwambia bado wa manyasi, manyasi yenyewe mekundu kweli.
Odi.
Ah, karibu karibu karibu.
Ah, bwana Neri.
Ah, habari zako?
Za masiku.
Ah, nzuri kabisa.
Anakuona upo.
Ah, nipo sana. Karibuni mkae hapa.
Ah. Eh, bwana kiongozi.
Upo bwana Waridi kabisa kama kawaida.
Ah, kwema bwana. Kama kama. Ah.
Nini?
Za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Upo.
Ah, nipo naona umeenda mjini sasa hivi, mwili umekuja nini?
Nimekaa kaa muda mrefu sana, nimeamua nirudi.
Ah, au ni hela tu ndo za kusumbua, hela ni nyingi.
Ah, hela za wapi?
Ah, karibuni tuketi hapa.
Ah.
Tukae hapa sasa tufanye.
Za masiku bwana.
Ah, nzuri kabisa vipi?
Ah, wewe naye mambo ya bonde bonde hayakuachi bwana. Ah, tunapotezana.
Ndio nilikuwa najuza. Unaona ile shamba lako la kule imechafuka sana, sijui shida nini?
Ah, ile shamba bwana. Ah, imenishinda.
Kwa hiyo sasa hivi unalima nini?
Ah, sasa hivi nalima sasa nitafanyaje? Unajua yaani amisuku sasa hivi maisha ni magumu tu, inabidi ulime kijijini. Sasa utafanya kazi gani?
Ah, kumbe kule mjini pako vizuri sana.
Kuna unajua yani raha, nasikia yani mtu anaamka anakunywa chai.
Eh, chai, si unaona nilivyo nenepa. Kwani nilitoka kijijini hapa niko hivi?
Sasa ni kweli bwana. Maisha yamekubali.
Yamekubali sana.
Ah, sasa ndio yani sisi ndio tuko huko vijijini mashamba, unajua ni kawaida yetu.
Eh,
Tunaamka tunaingia mashambani kama hivi.
ndio.
Oh, mimi haiwezi kaja na wakati unafanya kazi ngumu. Sio bwana Maulidi.
Haiwezi kabisa.
Kweli kabisa kweli.
Na Maulidi anashindia shambani nini?
Ah, yani nakwambia katika utafutaji inabidi uwe hivyo. Shindia shambani familia ipate kula.
Ndio hivyo.
So hewa.
Alafu sana sana wewe sana mambo yako kama yanandi kufyeka fyeka tu mashamba.
Ah, yani nakwambia nilivyoenda kufyeka shambani kule. Acha tu. Ili tatizo nao tusumbua hapa kijijini.
Halafu yaani umekuja hapo wakati ni mbaya sana.
Kwa wakati gani tena?
Si nakuhurumia. Maana hizi kijiji chenyewe kina uchawi alafu nakuhurumia, yani unaweza ukapotea rafiki yangu alafu tena sijui tutafanya nini.
Ah, hilo swala hata huyu bwana kipindi nakuja nimekutana naye pale, kanielekeza njia. Kaniambia hilo swala, mama naye kaniambia. Sasa nimekuja tushirikiane tulimalize hili swala.
Ndio. Jambo lako ni zuri sana ila natakiwa muwe makini sana. Yaani umakini uwepo, msio mnatembea tembea usiku maana tunahofia maisha.
Yaani hiyo haina shida.
Kweli kabisa hata wanakijiji wenyewe wamepotea sana. Ni jambo la kusikitisha sana.
Sasa hivi huko wanafunzi wanaenda mpaka kukucha sasa hivi saa 2 saa 3 ndo wanaenda shule kwa sababu wakienda mida saa 11 tunawapoteza.
Da, inasikitisha sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nikifyeka pale juzi shamba langu, wakanitokea wale mabwana. Acha tu.
Kwa hiyo
Ah, ndo siku hiyo umetupita unakimbia.
Ya, sasa nilipita nakimbia hata nisikuwafahamu lakini
Ah, yaani unipiga pucha mpaka nikashangaa huyu tena amekueje?
sema nini nilikuwa nakimbia kwa sababu
Ila na sisi tulikutana nao. Walituzibua.
acha.
Ah, kabisa yani
Wao watu ni noma inaonekana.
mpaka pia tuende kule kwa hiyo mganga wa kule.
kwa tutashirikiana tu hilo swala na imani litaisha.
Sawa sawa.
Hakuna shida.
Hapa hivi wewe twendeni kule kwa nani? Twende kwa bi mkubwa kule.
Ah.
Kule maeneo ya bondeni tukaone mazao nini, uenda sasa hivi. Uone sasa hivi.
Ni kweli kabisa Tukaone nani kabechi zako si unaelewa tena.
Tunaweza kutembeza tembeza unajua eh?
Kabechi zako umevuna tena nini bwana?
Ah, twende tuone mambo ya bondeni unajua tena.
Ah, kweli kabisa.
Kwani umelima kabeji?
Kabechi zimekuwa kinyama.
Ndio hili bonde lako hili. Kabisa, yani unajua hapo kwetu unajua si hamsi huku hakuna biashara sana na unajua hizi kabeji sawa. Hizi hapa kama sukuma hizi unavyoziona nyingine kabeji lakini hazina bei sana yani.
Yaani kule mjini kabeji kama hizi kama hizi hapa moja 5,000 hizi.
Sema nini? Ah, bwana umekuza matunda haya bwana.
Yaani
Mimi shambani mwangu yameugua sana haya matunda.
Sasa unaona kule sasa hivi vijijini kule sokoni nilienda kule na nakuta ni jelo kabisa kabeji moja.
Kabeji je?
Jamaa.
Sasa huku yaani kama ni hivyo sasa kweli mtu utatoboa kweli.
Si.
Hapo si unatafuta tu ni mboga ya yaani ni hela ya kukidhi familia, mahitaji ya familia kidogo.
Kama hivyo namsaidia baba tunajua baba mwenyewe alivyo.
Najua.
Sema nini umeendelea? Yaani una nani kidogo lainisha. Ah, safi sana bwana.
Kweli sana.
Tausi, mambo
Poa mama Hamisi, za kwako?
nzuri kwema.
Kwema.
Vipi ndugu yangu, haya mambo tutafanyaje?
Haya mambo nakwambia ndugu yangu yanakera, yaani wachawi wamekuwa wengi, watoto wanapotea ovyo ovyo.
Yaani wachawi hawa Tausi, nikwambie hivi, tufanyeje ili tufanikishe hili zoezi
Tukawatembelee tu hawa wachawi, maana wanatusumbua kijijini kweli kweli, na watoto wanapotea kwa njia ya kutatanisha.
kweli? Eti yaani tulifanya hilo, tuitishe kikao afu tuende hata kwa waganga waweze kusaidia.
Ah, ni kweli, na mimi nimekubali. Aya, na mimi nimekubali ndugu yangu.
Haya bwana, safari njema.
Haya mama Hamisi, haya. Huyu ndiye anajifanya anajua sana, na mtoto wake aliyokuja yule nitamla nyama.